Hapa wote wanafanya kazi Yanga wanajua football. Wote hapa. Kila mtu anajua football. Kwa tunajua exactly nani amecontribute kitu gani kwenye squad. Tunajua exactly maeneo ambayo tunaweza tukaongeza nguvu next season. Hii imekupa mdogo wangu hapa tu haraka haraka uelewe, ni shule tu ya kawaida na niko nayo kwenye simu yangu hapa. Ona vitu hivi. Mdogo wangu. Tuna performance hapa ya timu yetu kwa misimu mingapi? 1, 2, 4 mfululizo. Tuna performance ya timu yetu ilipotoka, tunaangalia graph ya timu yetu inakuwa au inashuka. Season hii tumefunga goli 80 na ngapi? 83. Si ndio? Haijawahi kutokea toka taifa hili limepata, haijawahi kutokea. Goli 83. Msimu huu tumefunga. Mwaka jana tulifunga goli ngapi? Goli 70 na ngapi? 74 mwaka jana. Tuna idadi mpaka ya pasi zilizopigwa mwaka jana mwaka huu. Hizi hapa mdogo wangu. Nakupeleka mbali na kupasua tu ubongo. Pengine hivi havikufai.
Mimi pia nitoe interest hapo. Naondoa ile nadhani pengine imeeleweka vibaya. Mmefanya vizuri kwenye usajili kwangu mimi binafsi. Ila kilio changu kipo kwenye ambao wanaondoka watakaokuja kureplace. Pia kuna rumors kwamba kuna wengine pia wataondoka baada ya msimu.
Bwana nasemaje? Sisi cha kwanza tukishafanya analysis tunapokea ripoti ya mwalimu. Hatuongezi mtu kwa sababu tu mtu labda kafanya hivi. Ripoti ya mwalimu inatuongoza kwamba nani anatakiwa aboreshwe wapi, aingie wapi kwa ajili ya timu ifanye vizuri. Na hapo ndipo ambapo tunakwenda kutafuta hao wachezaji. Kwa mfano sasa hivi kwenye kuiba nao na haraka, nikuibie tu. Watu ambao tunawasajili sasa hivi kuelekea msimu ujao, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Huyo mmoja ambaye tumemuongeza kwenye timu yetu kwa kipindi cha miaka 15 cha kuchezwa mpira wa ligi kuu Tanzania hakujatokea kiungo kama huyo. Hebu leta swali lako wewe.
Kwanza swali A yapo mawili kidogo. Swali A, tumeona Diarra alienda kucomment kwenye page ya Ligi Kuu baada ya zile takwimu zile ya amesema yeye I am the best.
Ligi kuu, Yes. Yes.
Hilo swali A, hilo kwenu likoje na ni kweli kwa sababu anazidiwa clean sheet na Kamara. Alafu swali B, inasemekana ni mechi ya mwisho, kwa hiyo kuna maandalizi yote ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kumwaga kule Zanzibar.
Nani mwisho?
Diarra.
Wewe usitupande kichwani, usichubue nyongo ya kijana. Usituvuruge, unamsikia huyo? Diarra mechi ya mwisho umetumwa wewe. Aende wapi Diarra? Wapi Diarra aende?
Azizi kwani tena?
Azizi walipomtaa kwa nguvu aondoke, tulimbakisha. Uongo kweli? Tukamuongeza na mkataba. Msimu huu Azizi tukaona mashindano makubwa yamekuja na player anahitaji opportunity ya kucheza mashindano. Klabu hii haiwezi kuwa gereza la kufungia wachezaji milele. Mnafanya discussion pande mbili, mnakubaliana for the interest ya mchezaji na klabu, mnafanya biashara. Sasa Diarra bado interest yetu kubakia kwetu ni kubwa. Yaani sisi tukitazama sokoni bado Yanga inamhitaji Diarra. Sasa kuliko nimuuze Diarra nikatumia hela kusajili pinpin nyingine, alafu nikaja kuchomesha, si bora niongeze hela kwa Diarra abaki. Ni simple mathematics. Kwa hiyo Diarra shehe wangu aliyekwambia na yeye
Comment ya the best.
Diarra kiukweli kabisa, niwaambie ukweli, anachukizwa mno na hizo comparison mnazozifanya. Hivi mmegundua msimu huu ziko mechi Diarra aliamua kuto kucheza, kutoa nafasi kwa wenzake kwenye benchi. If issue ni clean sheet, ziko mechi Djigui Diarra aliamua tuko watatu, wenzangu wacheze. Abdultwalib Mshery kacheza mechi hizi 4 msimu huu, zote kachukua clean sheet 4. Unaona vizuri, mechi 4 kacheza plus ya mwisho ya Dodoma 4 kachukua clean sheet Mshery. Imagine Diarra angekuwa mbinafsi, ana clean sheet ngapi tena? Plus hizo 4. Sijui. Ndio maana yeye amefika katika stage ambayo anasema nimegundua kuna watu wengine ambao wanatakiwa wajifunze kwangu, wanaaminishwa hao ni washindani wangu, na ndio maana wanaingia chaka. Juzi kule Tanzanite kwa lao, uliona kilichotokea? Mtoto ambaye anatakiwa ajifunze kwa Diarra akataka kuwa Diarra, akaitia mali kaisikilizia hivi, Ya kushtuka ipo kwenye kamera. Inamkwaza ile kitu, ila kwa sababu unaona ameenda kucomment pale pale kwamba I am the best, yeye ni bora. Yaani hahitaji hizo comparison zenu. Djigui anajua yeye ni bora, na sasa hivi ameanza kushare ubora kwa wenzake. Yaani nilitegemea labda season ikiisha, umoja wa magolikipa Tanzania umuite Diarra afanye kozi. Yaani umoja wa magolikipa uungane, umuite Djigui Diarra aanze kutoa semina. Jamani, ukirudishiwa mpira unatuliza hivi, 1v1 hivi, kupiga ni hivi, atoe semina, sio kushindanishwa. Diarra ashavuka hizo level, ni mwalimu wa hawa magolikipa, level yake ni ya juu mno. Djigui Diarra amekujibu hadi umeondoka. Umalizika? Sawa, maliza swali, karibu.
Kwa habari ya Mzize, dili lake limekaaje?
Sawa sawa. Uliza swali la Clement Mzize. Mzize, kwanza ni kweli tumepokea ofa nyingi sana zinazomhusu mchezaji Clement Mzize, na kwa ahadi ambayo rais wa klabu yetu aliitoa kwa Clement tukiwa South Africa kwenye maandalizi ya msimu huu wa 24-25, wakati Mzize ana extend mkataba wake, ahadi yake ilikuwa moja kwamba I'm going to fight this season, lakini naomba fursa ikija na mimi nifikirie kufanya kuniuza. Kwa hiyo tumepokea ofa nyingi, na ofa zikishafika mezani, kinachofuatia namba 2 ni mazungumzo ya club na mchezaji kwanza, kwamba zimekuja ofa A, B, C, D, tusikilize ofa hipi katika hizi nne. Mchezaji ndo anaamua, mimi nataka niende nikacheze timu fulani. Baada ya pale ndio mnafungua mazungumzo na hiyo timu kujibu ofa yao. Mkishafungua, mkishakubaliana, mnairuhusu hiyo timu izungumze na mchezaji kwenye personal agreement. Wakishakubaliana, deal inakuwa imekamilika. Kwa sasa hivi tupo kwenye stage ya kumwacha Mzize amalize msimu vizuri, alafu baada ya hapo tukae naye tudiscuss hizo ofa, na yeye sasa atatuambia, bana, kwa hizi ofa niende hapa, au kwa hizi ofa hizi bado mimi nasalia Yanga kwa mwaka mwingine. Hatutamfunga, atakachokiamua tutakifanya. Swali bado. Haya, twende.
Kwenye picha au bango
Jamani, tumieni muda vizuri. Maswali ya leo haya yanaulizwa hapa na yajibu, sitajibu tena.
sawa, kwenye bango la ubingwa tumeona kuna picha ya Baleke ambaye alicheza kidogo alafu tukaona hayupo kwenye squad tena.
Baleke ana mchango wake kwenye ubingwa huu.